Utaratibu mzima mpaka tumefikia hapa, ina maana tumeanza muda kidogo. Tathmini iliyofanyika na tume hapo nyuma kuona mapungufu yaliyobainishwa, lakini pia katika juhudi za serikali kupitia mradi wa Doing Business Competitive, ofisi ya Waziri Mkuu ambayo iliratibu mradi ule na watu wengi kufanya maboresho, sekta nyingi sana ziliweza kushiriki katika mchakato mzima wa kuboresha mazingira ya biashara nchini. Lakini tunawashukuru sana tume kwa kuona gaps zilizopo, na ndio maana hawakukaa chini. Baada ya tathmini wakaamua kuja na mkakati kwamba kama taifa tutafanyaje kazi hii, kupata elimu, kuangalia changamoto zilizopo wakati wa kuangalia uwezeshaji wa biashara. Katibu Mkuu SMZ amesema, Mheshimiwa Mansur, kwamba serikali yetu uchumi umefunguliwa, milango ya uwekezaji imefunguliwa, fursa, na serikali inafanya jitihada, lakini tunapaswa kwenda vizuri ili tutambue wajibu, tutambue haki, tuangalie mapungufu na tuweze kufanya maboresho. Tuwapongeze sana Tume ya Haki za Binadamu kwa kuchukua hatua hiyo mahususi kwa ajili ya nchi yetu. Nafahamu kwamba Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inaendelea kuboresha andiko la mchakato wa kuandaa mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu na biashara kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa biashara na asasi za kiraia ambao nimeambiwa kila mshiriki alitumiwa. Nimeona orodha, tuna wadau ambao wengi niseme mnagusa sehemu mbalimbali, miradi ndani na nje. Nimeona wadau kutoka EACOP ambao ni mradi baina yetu sisi na nchi yetu jirani yetu Uganda, lakini pia wadau wengine ambao ni makampuni ya wawekezaji katika mradi huu, lakini pia wadau wengine wote. Nimeona taasisi za serikali, TIC wako hapa, EPZA, TanTrade, lakini makampuni association ya employers, Tanzania Employers Association, pamoja na wasafirishaji wenye matruck. Tunaona kabisa raia wetu wa Tanzania kila siku wanasafiri na kusafirisha bidhaa ndani ya nchi yetu, ndani ya nchi za jirani. Kwa hiyo tunamaanisha tutumie muda huu vizuri ili mpango kazi huu utusaidie kuweka roadmap, kuhakikisha kwamba changamoto zingine ambazo tumekuwa tukizisikia wakati mwingine hata mipakani, jinsi gani watu wanapata treatment, tuweze kuzi anticipate, lakini tuone pia uzoefu wa nchi zingine. Kenya wamefanikiwa, wamefikiaje pale? Uganda wako wapi? Rwanda na nchi zingine zote ambazo tumekuwa tukifanya kazi hizi. Ndugu washiriki, ni rai yangu kuwa tutumie kikao hiki kama sehemu ya mafunzo ya kutujengea uwezo kuhusiana na masuala ya haki za binadamu na biashara. Pia tukipe kikao hiki kipaumbele na kushiriki kikamilifu kutoa maoni yetu kuhusu namna bora ya kuandaa mpango kazi wa kitaifa. Mwisho, niseme kwamba naamini tume tutatoa nafasi kwa wadau pamoja na mkutano wa leo. Inawezekana wengine wasitokee, lakini tutoe nafasi ya kutoa maoni hata kwa maandishi. Tupokee, tuendelee kupokea michango yao na maoni, sababu tunataka tuwe na mpango kazi wa kitaifa ambao utakuwa the best of the best. Kama wenzetu wamefanya, sisi tufanye vizuri zaidi, wa kwetu uwe bora zaidi, uwe pia na stadi nyingi zaidi ndani ya SADC, lakini na nchi nyingine ambazo zimeshafanya zaidi kabla yetu. Na sisi hatujachelewa, ila twende kwa spidi kubwa kwa ajili ya muda.
Utashi wa serikali zetu wa kuandaa mpango huu una faida zifuatazo. Kwanza, kuhamasisha mjadala na ushiriki wa kitaifa wa utekelezaji wa mwongozo wa kanuni za Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu na biashara. Pili, kuimarisha uelewa wa wadau mbalimbali na jamii kuhusu masuala ya haki za binadamu na biashara na mwongozo wa kanuni za Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu na biashara kwa ujumla. Ziko nyingi lakini ningeweza labda niongeze ya tatu. Kuhamasisha upatikanaji wa rasilimali za ziada za utekelezaji wa haki za binadamu katika shughuli za biashara ikiwemo utekelezaji wa mwongozo wa kanuni za Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu na biashara. Hili ndio eneo muhimu sana ambalo linatufanya sisi na sisi tushiriki katika jumuiya ya kimataifa katika kuendana na mpango huu, kwa sababu mpango huu sisi kama Tanzania Ni sehemu ya jamii ya kimataifa na sisi ni wanachama wa Baraza la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa mipango hii inayoanzishwa na Baraza la Umoja wa Mataifa, na sisi tukiwa sehemu yake, basi ni vizuri tukajitahidi kuishughulikia ili tuweze kuenda sambamba na wenzetu duniani. Ningependa kutaja hizo tatu tu, lakini zipo nyingi. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya tume na kwa niaba yangu binafsi, napenda nichukue fursa hii tena kukushukuru wewe pamoja na Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu kutoka Zanzibar, pamoja na wadau wote mliofika katika mkutano huu kwa kuacha shughuli zenu na kufika hapa kwa ajili ya kushiriki pamoja nasi. Ni matumaini yangu kuwa ushirikiano huu utaendelea ili kuunganisha nguvu za pamoja katika kuhamasisha ulinzi, utetezi na uhifadhi wa haki za binadamu nchini, hususan katika eneo la haki za binadamu na biashara.
Tume ilitakiwa kuhakikisha andiko hili linawafikia wadau na kuwashirikisha kwa mapana. Na katika kutekeleza hilo sasa, tume ndio sasa tumekuja katika hatua hizi za kukutana na wadau, lakini kabla ya hapo tarehe 4 Julai tume iliendesha kikao na wadau wa maendeleo kilichofanyika hapa Dar es Salaam. Na kikao hicho kililenga kuwajulisha pia wadau kuhusu nia ya serikali ya kuandaa mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu na biashara na kuwaomba kushiriki na kufadhili kazi hiyo. Na katika mkutano huo jumla ya washiriki 59 kutoka balozi, taasisi zenye hadhi za kidiplomasia, mashirika ya Umoja wa Mataifa, mashirika mwamvuli ya biashara, makampuni na vyombo vya habari walihudhuria